Hujambo na karibu sana mtazamaji, kama ndio kwanza unatufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube Johari Media. Karibu sana, na leo ni tarehe 13 ya Februari mwaka 2025. Kama kawaida, Kanisa Katoliki humkumbuka mtakatifu wa leo. Na leo Kanisa Katoliki linaadhimisha na kumkumbuka Mtakatifu Katarina wa Risi, mtawa. Katarina alizaliwa Risi, Florence, Italia, tarehe 23 ya mwezi Aprili mwaka 1522 katika familia ya wafanyabiashara. Tangu akiwa mdogo alipenda kujifungia na kusali. Akiwa na umri wa miaka 13 aliingia shirika la Mtakatifu Dominiko. Mwanzoni alipata changamoto kubwa ya kutoeleweka na watawa wenzake mpaka walipokuja kuelewa utakatifu wake na kumteua kuwa mlezi wa wanovisi, na baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa nyumba na hatimaye akawa mama mkuu wa shirika hilo. Kwa upole na uvumilivu alijiendeleza katika fadhila kwa kufanya kitubio. Katarina alikuwa mtu wa sala. Kila Alhamis adhuhuri hadi Ijumaa mchana alisali kanisani akikumbuka mateso ya Bwana na kuombea watu mbalimbali. Alitafakari hatua kwa hatua mateso ya Yesu, kuanzia kupigwa mijeledi, kuvikwa taji la miiba, kubeba msalaba na kusulubiwa. Mateso haya yalionekana mwilini mwake. Watu wengi walipenda kujiunga naye katika sala na tafakari. Hata ratiba za kitawa haikuweza tena kufuatwa, hivyo ilibidi asitishe tafakari hii. Katarina alikuwa pia na kipaji cha kutenda miujiza na pia alishaonekana akiongea ana kwa ana na Mtakatifu Filipo Neri na Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi, watakatifu ambao hakuwahi kukutana nao. Aliwasiliana sana na wapenda mapinduzi wa kiroho wa nyakati hizo kama vile Mtakatifu Filipo Neri, Mtakatifu Karoli Boromeo na Mtakatifu Pio wa Tano. Katarina alimtokea Filipo Neri na kuzungumza naye Roma bila kuondoka katika konventi yake ya Prato. Mtakatifu Filipo Neri alikiri wazi jambo hili na limethibitishwa kwa viapo na mashahidi watano. Mtakatifu Katarina aliitwa mbinguni na mchumba wake Yesu mwaka 1589 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1746. Tafakari. Mungu amenikataza nisijivunie chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa njia yake ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Watakatifu wengine wa siku wanaokumbukwa ni Mtakatifu Gozbeti, Mtakatifu Kastori, watakatifu Tulianus, Antia, Siriakusi, Amoniusi, wafiadini wa Misri. Johari Media inapenda kuwapa heri wale wote wanaosherehekea maisha ya Mtakatifu Katarina wa Risi, mtawa. Mtakatifu Katarina wa Risi mtawa, utuombee. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia mtandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Jina ni Johari Media. Mimi ni Tadei Tesha, hadi wakati mwingine.